Haleluya. Haleluya. Naambiwa na saa moja. Namwambia hili somo refu sana. Anasema atakuwa mkali. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru tena kwa ajili ya wakati huu Bwana, ambao watoto wako bado tunasogea miguuni pako ili tukajifunze kutoka kwako. Baba, ninaweka watoto wako mikononi mwako. Ninateka kila masikio ya rohoni na mwilini na ufahamu Jehova akakuelekee wewe. Mungu tusaidie ili tujifunze kutoka kwako. Sante, nami najiachilia mikononi mwako, ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninawapenda. Mimi na kawaida kila ninaposimama ninajitambulisha kwamba mimi ni mama mwenye watoto watatu na wajukuu wanne. Kwa hiyo ninapofundisha somo la walezi ya watoto pia nina kazi. Na najua nilikoanza na bado naendelea, kwa sababu bado wajukuu hawakai nyumbani kwangu, lakini wakifunga shule wanasema tunaenda kwa babu na bibi. Kwa hiyo wanapokuja kwangu pia na mimi nina kazi. Haleluya. Haleluya. Si kwamba mimi ninapofundisha somo la watoto mimi ndo nimefanya vizuri, watoto wangu wako vizuri. Haleluya. Ulifika wakati ambapo hata mimi mwenyewe nikasema sasa hili somo la watoto niache kusoma, niache kufundisha. Lakini Bwana kwa sababu yeye ndiye aliyetuweka, alimtuma mtu kutoka mbali kwamba kamwambie watoto sio wa kwake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nina kila sababu ya kusimama kwa sababu Bwana imempendeza kwamba niweze kusimama. Na pamoja na kwamba nilikuwa sitaki kufundisha, lakini Bwana amenilazimisha kufundisha. Haleluya. Kwamba nisikate tamaa. Na askofu ametufundisha hapa. Ninaenda haraka maana ameniambia ni saa moja. Nini maana ya malezi ya watoto? Maana ya malezi ya watoto. Maana ya malezi ya watoto ni ukuzaji wa watoto au mtoto kiroho na kimwili, kutarajia kufuata tabia na mwenendo kwa jinsi alivyofundishwa na mlezi au na mzazi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni tabia ile jinsi alivyofundishwa na mlezi na mzazi. Kwa hiyo watoto wetu hawako tabia moja. Watoto wetu wako tofauti. Kila nyumba hakuna mtoto ambaye anaweza kufanana na mtoto wa mwenzake. Hakuna. Na kwa sababu hakuna, ndio maana tupo mahali hapa ili tujifunze kwa yeye ambaye ametupa hawa watoto. Ili tujifunze kwake yeye ambaye amesema watoto ni mali yake. Haleluya. Watoto sio mali yetu. Watoto ni mali ya Bwana. Ukisoma katika Zaburi ya 127 na ule mstari wa 3, kale ka kipengele ka A2 kanasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana. Wana ndio watoto, si watoto eh? Ni urithi wa Bwana, sio watoto wetu. Sisi tumepewa dhamana ya kuwatunza, ya kuwalea na kuwaongoza. Na ndio maana akatupa amri. Hajatuomba, hapana. Ametupa amri katika ile Mithali 22 na ule mstari wa 6. Nafikiri wengi mnaufahamu. Unasema, mlee mtoto wako katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Tuwalee watoto wetu katika njia ipasayo. Sio sisi kwamba tupende kuwalea, kwamba nimlee sasa mtoto wangu, lakini tumepewa amri. Hii ni amri kwa sababu watoto wetu ni mali ya Bwana, ni vyombo vya Bwana, Ni watumishi. Haleluya. Maana katika kila mtoto Mungu ameweka kipaji ndani yake. Kama jinsi ilivyo hapa, kila mmoja lazima kuna kipaji ambacho kiko ndani yake. Lakini hivi vipaji vinatakiwa kulelewa na kuongozwa ili yule adui asiweze kuingilia. Haleluya. Ndio maana ni vyema kumfundisha mtoto ukiwa bado una ujauzito. Yaani pale tu umegundua kwamba wewe ni mjamzito, chukua hatua ya kuanza kumwombea mtoto, ya kuanza kusema na mtoto neno la Mungu. Haleluya. Anza kusema, kwa sababu adui pia huingilia hata ukiwa tumboni. Na ni vizuri sana kuombea mtoto akiwa tumboni. Wamama tunajisahau, wengine vile vichefuchefu, na zaidi wengine tunakimbilia kutafuna mchele. Ile ni roho kamili. Udongo ule tunatafuna ni roho kamili kwa mwana wa Mungu. Au unamchukia mtu, inakuja tu kwamba huyu yani unamchukia bila hata kupenda. Hiyo ilitokea kule ambapo tulikuwa hatumjui Mungu. Lakini sisi tunayemjua Mungu, ukiona unamchukia mume wako ukiwa na mjauzito, ujue hii sio roho ya kawaida. Haleluya. Ikatae, kemea, sio ya kawaida. Ninafundisha vitu ambavyo nimepitia. Hata mimi mtoto wangu wa pili nilimchukia baba mmoja kazini. Nilimchukia, lakini nilikuwa bado sijaokoka. Aliniambia utakapozaa mtoto wa kike utanitambua. Lakini namshukuru Mungu akanipa mtoto wa kiume. Na akaja nyumbani kwangu akamletea zawadi nzuri. Haleluya. Pamoja na hiyo zawadi unaeletewa kwa ajili ya mtoto, iombee hiyo zawadi. Marafiki wote si wema. Anaweza kaleta zawadi lakini amenenea maneno juu ya hiyo zawadi. Si wote ni wazuri. Hata kama ni nani, ni mama yako, hata kama ni nani, wewe itakase hiyo. Ombea, vunja kila roho, vunja maneno ili iwe ya baraka kwa mtoto wako. Haleluya. Hata kwako wewe mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu sisi tumeambiwa watoto ni wa Bwana, ametuagiza. Jina la Bwana libarikiwe. Ametuagiza kuwafundisha. Sasa mimi nitakuwa nataja tu mistari, muandike, kwa sababu nikisema tusome muda ni mfupi. Kumbukumbu la Torati, nafikiri wengi tunalisoma. Kumbukumbu la Torati 6 mstari ule wa 4 mpaka wa 7. Anasema tuwafundishe watoto kwa bidii. Ufundishe mtoto kwa bidii. Uketipo nyumbani, ulalapo, utokapo, utembeapo. Ni kazi kidogo eti eh? Ni kazi sio ndogo, ni kubwa. Yaani kwamba kila mahali utakapokuwa na mtoto, wewe umfundishe, umwelekeze, kwa sababu Mungu ametuumba kwa mfano wake. Na kutuumba kwa mfano wake, na mtoto ameumbwa kwa mfano wake. Na kuumba kwa mfano wake ni kwamba mtoto awe na tabia ya kimungu. Hiyo ndio kuumbwa kwa mfano wa Mungu, tabia ya kimungu. Hiyo ndio Mungu anataka tuwafundishe watoto wawe na tabia ya kimungu, wawe na hofu ya Mungu. Haleluya! Hiyo ndio Mungu anayoitaka. Tunapowafundisha watoto, wamama mara nyingi sana huwa tunawadanganya hata watoto unapotoka. Unamwambia nitakuletea pipi, lakini hujui kwamba unapanda uongo ndani ya mtoto. Unaporudi pipi haipo mkononi. Anakuuliza, mama, pipi nimesahau. Lakini umemwahidi, umemsemea uongo. Haleluya. Kwa hiyo pia tuwe waaminifu katika maneno tunayowaambia watoto, tuwe wa kweli. Ukiona mtoto amekuuliza swali ambalo ni gumu kulijibu, mwambie nitakujibu baadaye. Alafu baadaye mwambie Mungu nimfundishe, nimwelezeje huyu mtoto.
Haleluya. Katika Efeso 4 na ule mstari wa 25 anasema, vueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzie. Watoto wetu ni viungo vyetu. Haleluya. Ni kiungo. Kwa hiyo inabidi tuseme ukweli kwa watoto wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa natafuta mistari ambayo niruke ruke kidogo ili tuweze angalau kugusagusa. Haleluya, haleluya. Watoto wetu tunawalea kwa jinsi gani? Pia inatakiwa kulinda moyo wa mtoto. Moyo wa mtoto si ndiko chemchemi za uzima zinakotoka jamani? Zile chemchemi za uzima ambazo Mungu ameweka ndani yake, hizo ndizo tunatakiwa mtoto tuzitunze. Mioyo ya watoto wetu, roho za watoto wetu zisiwe na kasoro. Haleluya. Tumejifunza hapa afya ya akili, kwamba watoto wetu wasivurugikiwe na akili. Mungu awaongoze katika njia inayopaswa. Haleluya. Mimi nataka niruke kidogo ili tujifunze pia mambo ambayo yanasababisha watoto wetu kuharibikiwa. Lakini acha kwanza niseme hiki, unapompata mtoto uko leba, unampokea mtoto, mara nyingi tunakimbilia sana, nipe nesi nani, mfuko wangu ule pale, mfuko wangu ule pale, mfunike mtoto nguo, si ndivyo? Mfunike nguo mtoto, unamfunika mtoto, unamchukua mtoto, unampakata, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Mvalishe na vazi la rohoni mtoto unapompokea mikononi mwako. Unapompokea mikononi mwako unampa upendo. Utamwambia maneno ya upendo. Nilikuwa nakusubiri kwa hamu. Hata kama ulikuwa hutaki upate mtoto wa kike, hata kama ulikuwa hutaki upate mtoto wa kiume, lakini uwezo wa kuweka roho ili awe mtoto wa kiume au wa kike, sisi hatunao. Mungu ndo anao. Na kama amekupa hao watoto wa kike au wa kiume, mshukuru Mungu. Haleluya. Umshukuru Mungu kwa sababu Mungu anapoumba mwanadamu ana kusudi. Anapokupa watoto wa kike au wa kiume tu, ana kusudi. Atakuletea wako wazema, wazuri. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na unapompokea mtoto, hebu mtoto msifie Bwana. Vile viungo vyake, taja viungo vya mtoto wako. Unaponyonyesha mtoto wako, umemshika, unamfuta kichwa chake, unamwambia mwanangu, hiki kichwa Mungu akaweke akili ndani yako, ukawe na ufahamu ulio mzuri, ukawe na akili njema, ukamtumaini Mungu, ukamtegemee Mungu, usiwe mtu wa kusahau, ukakumbuke na maneno ya Mungu. Unamwambia mtoto wako. Haleluya. Unasema jamani, ananyonya si ananyonya, na huu mdomo mwanangu, ukanene maneno ya hekima yatakayowasaidia watu, yatakayomuinua Bwana. Haleluya. Maneno ya hekima ya kuwajenga watu, ya kuwajenga wahitaji. Wapo wahitaji ambao wanahitaji maneno mazuri, wanahitaji faraja. Basi mdomo wa mtoto ukanene hivyo, na kwamba masikio yako yasiende kusikia vitu vya ajabu, yakasikilize neno la Bwana, ukapokee neno la Mungu, si kama Eva. Haleluya. Eva pale kwenye bustani ya Edeni, unafikiri kilichomponza Eva hata akatuletea mambo yote haya ni kitu gani? Ni kumsikiliza nyoka ambaye ndiye adui, alivyomwambia eti Mungu aliwaambia matunda ya miti yote msile, akavutika. Haleluya. Neno eti linamvuta mtu asikilize ni nini unakwenda kumwambia. Kwa hiyo Eva akavutika na macho yakaangalia alivyomwambia lile tunda Bwana ni zuri tu. Yaani yeye alitaka kwamba mkila mtafanana naye, mtajua mema na mabaya. Eva anasikiliza, anaona kweli lile tunda ni jema, lile tunda ni zuri. Ndivyo hivyo hivyo hata watoto wetu, tusipojua jinsi ya kuwakumbatia watoto wetu, jinsi ya kuongea na watoto wetu, jinsi ya kuwathamini watoto wetu wanapoenda mashuleni, kule nje wapo wenye maneno mazuri, wenye uongo wa upendo wa udanganyifu. Nyoka alijifanya kama anampenda Eva, anamwambia kilicho chema na akakipokea. Sasa hivi hata hivyo adui ndivyo anavyotumia watoto wetu huko mashuleni. Watoto wetu wanapotoka kwenye michezo, wapo ambao wanawaambia maneno mazuri. Ukienda shuleni mtoto unakuta anakutana na mtu hata kama ni mkubwa, kwa sababu anataka kuharibu mtoto, anamuuliza eti unaenda wapi? Naenda shuleni. Mbona umekaa sana hapa kituoni? Gari inanipita. Kwa nini? Eti kwa sababu tuna nauli ndogo. Hivi mama hakukupa nauli ya kutosha? Changekupa ya mtu mzima. Haya twende. Na kumpa, anampa hela mtoto. Anamaki yule mtoto. Kesho utashangaa mtoto amebakwa. Haleluya. Watoto hawabakwi. Amebakwa, lakini kwa sababu aliona labda amenunulia hata Big G, alimwona amempa kitu kizuri, alimwona amempa hela, akatumaini kwamba huyu ni mtu mzuri, lakini kumbe alikuwa anatekwa. Watoto wetu wanatekwa, wanabakwa. Hata marafiki wanaokuwa nao watoto wetu, hata kama ni wa kike kwa kike, siku hizi kuna kusagana. Haleluya. Kusagana watoto wa kike na wa kike. Unasema ni rafiki yake wa kike, ila ukimwona na mvulana, wewe ulikuwa unatembea na nani? Kumbe hata yule wa kiume hana makosa, ile wa kike. Bwana asifiwe sana. Mvulana kwa mvulana anasema hao marafiki, ushoga wa mama. Adui yuko kazini, kama askofu alivyosema, yuko kazini, halali wala hasinzi, kututafuta, kutafuta watoto wetu. Zawadi zinatolewa mashuleni, watoto wetu wanapewa zawadi. Zile zawadi tuwafundishe watoto wasipokee zawadi ovyo ovyo kwa mtu yeyote. Zimekuja mpaka perfume zile za kujipulizia watoto, hajawahi kuona nyumbani kwao hamna hata perfume. Akienda shuleni wanapewa hiyo zawadi, akiona kananukia anasema hapa nimepata. Lakini ndani yake humo wale wajanja wanaotutafuta wanaweka vitu vyao mle, wanaita hormones, ambazo zinawabadilisha watoto wetu wawe mashoga. Mtoto wa kike kwa kike waoane, wa kiume kwa kiume. Haleluya. Na ukishaona hivyo mtoto ameshaingia huko, mama tusiwe wakali, kwa sababu hii ni roho. Ni roho, haihitaji kutumia ukali, inahitaji kutumia upole na kuomba Mungu amfungue mtoto amtoe huko. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka niwape tu ushuhuda. Nina dada mmoja ni jirani yangu. Huyu dada ni daktari wa akili, mishipa ya akili, yani yeye zile akili wale wanaochanganyikiwa nini ambao sijui wakoje, ndo anayewatibia yeye. Tena ni specialist. Hasa kukaa na kijana ambaye ni daktari lakini katika kitengo kingine. Akamwendea akamwambia, dokta, mimi ninavyojisikia ninapambana sana, Yaani natamani niwe shoga, lakini napambana. Na huku kupambana labda ningekuwa nimeingia, isipokuwa wazazi wangu wameokoka, ninajua wananiombea. Sasa nataka unisaidie. Bwana asifiwe sana. Unisaidie. Hakutueleza alimsaidia vipi, lakini hata kama daktari alimsaidia, msaada zaidi ni kwa Mungu peke yake, anayeweza katika yale ambayo mwanadamu hawezi. Bwana asifiwe sana. Mbinu ni nyingi mno. Nina ushuhuda mwingi, acha tu niendelee sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo, yani sijui hili karatasi nije niwape kesho mtoe photocopy. Maana nikiendelea kueleza hii itanichukua muda. Nitaleta karatasi, nitampa mama pale awatolee photocopy. Sio tawatolea mama. Kwa ajili ya viungo vya watoto, usemeje mtoto unapomwogesha? Hapo umemshika mkononi, utamke nini juu ya hivyo viungo vya mtoto? Bwana asifiwe sana. Kitu kingine ambacho kinaharibu watoto wetu, nafikiri hata Askofu Zia ameeleza, kutokuelewana sisi wenyewe ndani kwa ndani. Amezungumzia askofu. Kutokuelewana. Watoto wetu tunapobishana au tunagombana, mama na baba tunajibishana hovyo, watoto wetu wanatudharau, wanatudharau. Na neno la Mungu limesema anayemdharau baba yake na mama yake atalaniwa. Tunaweza kuwapelekea watoto wetu laana wao pasipo kujua kwamba wanalanika wanapotudharau. Lakini sababisho ni sisi wenyewe tunasababisha kwamba watoto wetu wanalaanika kwa kutokana na tabia zetu ambazo watoto wetu wanachukua hatua ya kutudharau. Haleluya. Au mtoto akakutuma kwa sababu anajua mama uko ovyo ovyo tu, akakupa neno ambalo litakuudhi, hata akakutukana. Amekutukana, kumbe masikini ya Mungu. Biblia inasema mtukanaye baba yake na mama yake, taa yake itazimika. Ndio unakuta mtoto hana maendeleo yoyote hapo nyumbani. Yupo yupo, hawezi kitu chochote. Lakini kumbe laana sisi wenyewe tunazitoa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu kitu kingine, ukiona mtoto ni jeuri au najibu ovyo, ninaomba tusigombane nao. Ujue kabisa kwamba huko ndani kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Na Mungu akiweka kitu ndani ya mtoto, huyo mtoto atakuwa na vita. Na vita ni vya kukutafuta wewe. Maana yeye ataona anafanya vizuri tu, lakini kumbe anatuchoma, anakuchoma mzazi. Bwana asifiwe sana. Biblia imesema watoto wetu wa ujanani ni nini? Ni nini? Kuna neno linasema watoto wa ujanani ni. Eh? Ni kama mshale mikononi mwa mwindaji. Haleluya. Maana wanatuchoma, wanatuumiza. Jamani, si tunaumia? Yaani mtoto ukuta meza nje, mama unaumia. Unasema jamani, nitakaa wapi kwa wenzangu? Nitasimama wapi? Lakini jina la Bwana tumefundishwa kwamba hayo tuyachukulie kwamba ni mepesi. Hata mtoto atakayekuja ni roho ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapokuwa na tabia mbaya kwa watoto wetu, tunapokuwa na mambo ambayo tunafanya yasiyopendeza na wala yasiyompendeza mwanadamu wala Mungu, hili linakuwa ni mbegu kwa watoto wetu. Ni mbegu inapandwa kwa watoto, tena si watoto tu, na vizazi vijavyo. Haleluya. Inapandwa kwa vizazi hata vijavyo. Ni mbegu. Mtume Paulo alimwona Timotheo Akiwa akimsoma akamwambia Timotheo, akasema imani ulionayo sio ya unafiki ambayo iliyokuweko katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, ninaamini hata kwako ipo. Haleluya. Umeona, aliangalia kutoka kwa bibi, akaiangalia kutoka kwa mama, akasema na wewe hakika unayo. Ndivyo hivyo hivyo hata tabia zilizo mbaya zinaanzia kule kwenye vizazi, zinatiririka. Haleluya. Zinatiririka, zinakuja. Yupo Kaini alimuua ndugu yake. Alipomuua ndugu yake, nikaangalia mtiririko katika yale mauaji ya Kaini, akaja katika kizazi cha tano, naye akaja kaua. Bwana asifiwe sana. Katika kizazi cha tano akaua. Ningetaja hapo lakini muda. Lameki huyo ndio alikuwa anauma, lakini wako ndugu zake ambao pia walitiririka hapo, alafu Lameki kizazi cha tano akaja kaua. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wamama, ni vizuri kwa uangalifu tabia za watoto kuangalia, zichunguze, alafu uone ni nini imetoka wapi hii tabia. Manake inaweza katokea kwa mtoto, lakini wazazi hamna tabia kama hiyo. Haipo tabia kama hiyo. Jiulize imetoka wapi. Bwana asifiwe sana. Jiulize imetoka wapi. Anza kuanzia kule juu kwa mababu zetu. We hata kama una wazazi, ulizia, utapata tabia iliyokuwepo. Kama mtoto wewe, wazazi sio walevi, mtoto akawa mlevi, ndio anaweza kaiga kwa wenzie, lakini bado endelea kuchunguza hata wenzake anaotembea nao wa jinsi gani na alianzaje. Hizi roho wa mama hazitoki kwa kiboko, hazitoki kwa fimbo. Pamoja na kwamba Mungu amesema tutumie kiboko ili kufungua ufahamu wa mtoto uliofungwa katika moyo wake, lakini hizi roho za kurithi haziwezi kutoka kwa fimbo, zinatoka kwa maombi na kuvunja. Bwana asifiwe sana. Kama ni hivyo watoto wetu wanazo, tutapiga mpaka tutawaumiza, tutalalamika, tutasema mpaka tutachoka na tutaumia sisi wenyewe. Ndipo vidonda vya tumbo, mifupa inasagika, moyo unatanuka, maana una mawazo kwa ajili ya mtoto. Haleluya. Ni kumwachia Mungu. Mwambie Mungu, huyu ni pumzi yako. Hii roho Bwana Mungu, wewe ndiye ushughulike nayo. Lakini anza kuomba, anza kuvunja hiyo roho ndani ya mtoto. Bwana asifiwe sana. Laana nyingine, Lutu alikimbia Sodoma na Gomora, akakimbilia huko, wakakaa pangoni na mabinti zake. Mabinti zake wakaangalia wakasema, sasa uzao utatoka wapi? Si tumwinulie tu baba uzao, tumpe pombe anywe, tumnyweshe pombe alafu alewe tumwingilie, ili tuweze kuzaa watoto. Na hakika wakafanya hivyo, wakafanikiwa. Akaanza mkubwa akalala naye, akaingia mdogo akalala naye, wakazaa. Walipozaa wale watoto, Mungu alisema hao hawataingia katika mkutano wake, hawataingia kwenye mkutano wa Mungu, kwamba hawatakuwa kwenye baraka za nani? Kwenye baraka za Mungu. Wakawa wamelaniwa. Haleluya. Hao wa Moabu ndio hao hao. Yule aliyekwenda alimwambia Balaki, uwalani wana wa Israeli, alikuwa Moabu.
Anataka laana waliolaaniwa wao na Mungu iende kwa wana wa Israeli. Lakini kwa sababu Mungu aliipenda Israeli, akamfungua macho Balaamu kwa kupitia punda wa Balaamu, alafu akarudishwa. Na baadaye ya kulani akawabariki wana wa Israeli. Haleluya. Haleluya. Ni laana ambazo zinakuja. Ebo Mungu, tumwambie Mungu azibadilishe juu ya watoto wetu, azivunje juu ya watoto wetu. Sijawapa maandiko. Mungu wangu, Mungu wangu. Hebu naomba uandike Mwanzo 4, ile ya Kaini, Mwanzo 4 mstari wa 8 utasoma mpaka 21. Alafu nimesema kwamba yale tunayofanya ni mbegu tunapanda. Bwana asifiwe. Andika Hosea 2 mstari wa 5 mpaka wa 6. Unasema, maana mama yao amezini, ameenda amezini, yeye aliyechukua mimba ametenda mambo ya aibu, maana alisema nitafuatana na wapenzi wangu wanipao chakula changu na maji yangu na sufi yangu na kitani yangu na mafuta yangu na vileo vyangu. Haleluya. Basi kwa ajili hiyo hayo, angalia, nitaiziba njia, nitafanya kitalu juu yake, asipate kuyaona mapito yake. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanakijua kitalu? Kitalu jamani, hamkijui? Wangapi wanapanda nyanya? Hakuna mnaopanda nyanya? Kitalu mnapanda nyanya, si unawatika kwanza kwenye katuta kadogo, eh? Unawatika mbegu pale, zikifikia pale unazichukua, unaenda kuzipanda mahali pengine. Ndivyo ilivyo Mungu anavyosema kwamba atafanya kitalu kuiziba njia yake. Na kile kitalu anavyozungumzia ni kwamba yale matendo yale yataenea kwenye kizazi. Maana unaenda unapanda kwenye shamba kubwa. Kwa hiyo unaenda unapanda kwenye shamba kubwa. Shamba kubwa ni ule ukoo, ni ile familia, ule mtiririko wa ukoo inaendelea. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo yote hayo ni kujichunguza, kujiangalia kwamba nafanyeje. Alafu pia mengine ni marafiki wabaya. Nimeongea kidogo hapo. Sara alipoona mtoto wa Hajiri anafanya utani na mtoto wake Isaka, yule mama alikuwa macho sana. Akasema, hey, anataka kuharibu urithi wa mtoto wangu. Akamwambia Ibrahim, mfukuze huyu mjakazi pamoja na mtoto wake. Ibrahimu akawa ngumu kumtoa mtoto wake amfukuze, akaona haiwezekani. Lakini Mungu kwa sababu alijua kile kitendo alichokuwa anafanya Ishmael juu ya Isaka, kwamba Isaka ataharibiwa akili, ataharibu hatima yake ambayo Mungu ameweka ndani yake. Akamwambia Ibrahimu, sikiliza sauti ya mke wako. Haleluya. Hivi ungekuwa ni wewe ungejisikiaje? Kwamba kumbe Mungu ananisikia, kumbe Mungu anaelewa kila ambacho nimeelewa mimi, kumbe na Mungu anajua. Haleluya. Kwamba Mungu ameshanijulisha hiki, na Ibrahimu anamwambia nisikilize. Akamwambia msikilize. Kwa hiyo akaondolewa. Tuna ndugu wangapi nyumbani kwetu? Kwenye nyumba zetu kuna ndugu kede kede, watoto wa washangazi, watoto wa kaka zetu, watoto wa sijui wadogo zetu, wako chungu mzima. Mimi ni mama mtu mzima na mimi nimekaa na familia kubwa. Haleluya. Lakini hao hao Wanaokuja kwenye nyumba zetu, kule walikotoka wana roho ya jinsi gani? Wamebeba nini kwa ajili ya watoto wetu kuja nyumbani? Ni lazima mama uwe na macho manne, na pia uwe mwangalifu, umuulize hata Roho Mtakatifu, huyu ndugu je, ni mtu mwema? Hata